Muhimu. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya ngapi tumesomewa fungu kuu? Sura ya ngapi jamani? Sura ya 5. Sura ya 5, ukifika hapo sema amina. Tutaiangalia hiyo sura ya 5 nikiweka summary ya sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Fungu la kwanza, nasoma Kiswahili cha kisasa. Yesu alipoyaona makundi ya watu alipanda mlimani akaketi, wanafunzi wake wakamwendea, naye akaanza kuwafundisha. Yesu anafundisha akiwa sehemu ya juu, sehemu ya juu, ili watu wote waweze kumuona. Na nikasema kwamba katika fundisha yetu pale mwanzoni, tunapofundisha habari njema yoyote, lazima tuhakikishe ya kwamba anayeonekana ni Yesu. Haleluya. Mkienda katika maeneo yetu ya kufundishia shule ya msingi, nasari na vyovyote vile, utagundua mambo yafuatayo. Nianze na nasari. Ukitaka ujue kwamba mwalimu ana nguvu kubwa sana, mzazi, chochote unachokisema wewe, mtoto wako kama ameanza kwenda shule, anamsikiliza mwalimu kuliko wewe. Tunaelewana hapa? Mwalimu ana nguvu sana sana. Ndio maana usimpeleke mtoto shule yoyote, lazima uchague shule ya kumpeleka. Mnakumbuka wakati Petro amekamatwa, Yesu amekamatwa, Petro anafuatilia kwa nyuma, wakafika kwenye kiringe kimoja hivi, wanaota moto usiku. Maeneo yale ni kama ya huku, baridi kali sana. Petro akajaribu kujibana sana asijulikane, lakini kijakazi mmoja akasema huyu alikuwa na yeye. Jamaa alivyoona kama huyu anataka kuharibu mambo, akakwepa, akaenda sehemu nyingine. Kufika sehemu nyingine kidogo tu akaongea. Mmoja akaibuka anasema hata usemi wake wafanana. Mwalimu ana nguvu kubwa sana ya ushawishi, kubwa sana. Na mwalimu anashika hatima ya mwanafunzi. Hapa tuko na Profesa Hosea, ni kati ya walimu, nitumie lugha ya Kiswahili maana si Kiingereza hatuna fasaha zaidi ya hapo. Ni mwalimu lakini profesa wa masuala ya sheria. Huenda hata wengine ni wanafunzi wake wako hapa. Ni kati ya alikufundisha labda? Sawa. Kumbe basi bwana. Hawa ndio wanashika hatima. Profesa, hata huenda hukumbuki mwanafunzi wako au unakumbuka. Profesa, hebu simama kidogo. Profesa Hosea ni familia ya kichungaji. Yeye ni mjukuu. Kwa hiyo kwenye damu yake kuna zaka zinatembea hapo. Haleluya. Na mnajua kwamba mwezi wa 5 kuanzia tarehe 10 atakuwa kati ya watu ambao wanahutubu kwenye Dar Net Event. Mjue hili kanisa limesheheni. Yaani profesa ambaye ungemfuata chuoni ulipe ada, unafundishiwa kwenye Net Event. Haleluya. Tuendelee kumwombea na timu yote ambayo watakuwa katika ile program. Profesa, ulikuwa hujui, nilikuwa tunaangalia CV yako kwa kifupi. Nikasema kumbe umenyamaza tu hapa. Amewahi kufundisha kule Marekani, Chicago. Wale ambao wanaitwa unapiga lecture kidogo unafanya nini? Ndio ujue mna kichwa cha namna gani kwenye hili kanisa. Wangapi wanasema tunamuombea kwenye programu iliyoko mbele? Kwa sasa yuko hapa chuo kikuu cha Iringa, ni Vice Chancellor wa chuo. Mungu akubariki sana profesa. Asante sana. Wana influence kubwa sana watu kama hawa. Either ya kukuharibu au kufanya nini? Kukutengeneza. Sasa nitoe mfano wa haraka kwa ndugu yangu ambaye nilisema nitamtolea mfano wakati naanza hili somo. Uone umuhimu wa Yesu kuwa juu na kufundisha. Simama ndugu yangu yule. Mnamwona huyu bwana huyo hapo, huyo aliyesimama hapo. Huyu bwana tunambatiza leo. Mnakumbuka alivyosema alitoka wapi? Si mnakumbuka mwanzoni eh? Kule alikotokea kule. Huyu bwana baadaye utaangalia kwenye Hope Channel watarusha story yake kwa kina. Ila sasa hivi nakupa kasamari kidogo. Kama kuna watu waliofufuka kutoka mautini, yaani alikuwa amekufa, sasa hivi mko naye. Mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Bado eh? Angalieni Hope Channel, mtaelewa. Sasa hivi nawapa tu kionjo kidogo. Ila leo anabatizwa. Nataka uone nguvu ya mafundisho inaweza kuokoa au. Naomba ukae ndugu yangu.
Huyu alikuwa amehukumiwa kunyongwa na alikuwa ameshavaa zile nguo kabisa na amekaa gerezani miaka 9 kwa kosa ambalo hakufanya. Lakini kwa mazingira aliyokuwepo, jaji wa kwanza alihukumu kwamba huyu mtu anyongwe. Kwa hiyo alikuwa kwenye list. Ukitaka ujue kwamba Yesu anaokoa, nenda kwa watu waliovalishwa mavazi kama ya yule. Alivyokuwa ananisimulia mimi nilikuwa namuona Yesu aliyetuokoa dhambini. Ndio picha. Sisi wote tulivalishwa yale mavazi wote hapa. Lakini ulivyomkubali Yesu ukavuliwa yale mavazi. Simple. Wote ambao hawakumpokea Yesu wana mavazi ya kuwa condemned. Wote. Kama hujampokea Yesu ni condemned. Wote, wote. Kosa ulifanya nini? Ulifanya kosa kupitia Adamu. Ulikula tunda maana ulikuwa ndani yake. Huyu bwana alihukumiwa kunyongwa. Lakini akapata vidonda vya tumbo kule kule ndani. Kwenye kuongea na mtu mmoja akamwambia, kuna mafundisho anarusha Hope Channel. Unaweza ukasikia somo la vidonda vya tumbo hapo ukapata kadawa ukapona nini? Vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kila wakati siku ya Ijumaa anafuatilia kipindi Hope Channel kwa dokta ili asikie kama kuna siku atagusia vidonda vya nini? Vya tumbo. Kule gerezani kule kuna kaeneo kao walikuwa wanaangalia. Siku ya kwanza dokta hajaongea vidonda vya tumbo. Siku ya pili hajaongea. Taratibu taratibu anakuta yule dokta kumbe amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Dokta naye anaongea habari za Yesu. Mdogo mdogo tu jamaa akaanza kushangaa. Hivi kumbe huyu Yesu yuko hivi. Baadaye anakuja kuona kipindi cha mchungaji Mapima anaelezea habari za Koran na Biblia. Vizuri kabisa. Anashtuka, hivi kumbe huyu Yesu ndivyo alivyo. Kutoka kutafuta dawa ya vidonda vya tumbo hadi kupata dawa ya uzima wa milele. Sasa ametokaje tuko naye hapa? Mna ndugu yenu mmoja mko naye humu, ana huduma ya magereza. Mnamfahamu? Anaitwa nani? Huyo mtu huyo. Mungu amtunze. Ameenda akakutana na huyu bwana. Kwa kifupi wakaomba naye, rufaa yule bwana ikakatwa vizuri, ilivyokatwa kwa taratibu zinavyotakiwa, wanajua wenyewe wana sheria na taratibu zao. Lakini kabla ya kwenda, kikosi chote cha ambao wanakwenda kwenye ile rufaa wakakutana na huyo dokta mnayemsema hapo. Akawaombea. Na dokta akamtamkia yule bwana. Akamwambia Mungu atakutendea muujiza. Na ili mjue kwamba hata aliyekuwa anatamka alikuwa anatamka katika ulimwengu wa kiroho. Siku linatokea na yeye anashtuka. Hii ndio unajua aliyekuwa anatamka sio yeye, ni roho aliyekuwa ndani yake. Haleluya. Huyu anaenda kule kwenye rufaa yake yote, anatetewa inavyokuwa, wenzake wote wanakosa, wanarudishwa kuhukumiwa, kunyongwa. Yeye anatoka, anaambia wewe kweli ulionewa. Mwisho anatoka. Anatoka, dokta yule amekutana naye, naye anashangaa. Wanapanga kwamba aletwe kanisani. Mpaka hivi anaishi kwa yule dokta hadi atakaporudi kwao. Na leo ndipo anabatizwa hapa. Wanakuja kanisani kwenye mahojiano, anashtuka katika wanaomhoji ili aandaliwe kubatizwa ni mwanasheria aliyemtetea. Anaitwa Moses. Kwa wote wanashangaana humo ndani. Alo, ni wewe, ni wewe. Mnaona hiyo connection ya kimungu jinsi ilivyo, eh? Moses naye hajui, anashangaa, mbona huyu kama ni mteja wangu huyu? Unajua mimi wakati naongea na imenipa picha, kuna watu wengi tumewavisha makosa na kuwapa lebo ya makosa ambayo hawakuwahi kufanya. Usiwe mwepesi kuhukumu. Sasa angalia TV tu, Hope Channel inabadilisha mtu kutoka mautini na kuingizwa wapi? Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote. Yesu anafundisha aonekane yeye. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, hakuna mwingine yeyote anayepaswa kuinuliwa katika maisha yetu isipokuwa Yesu Kristo. Ninapiga picha Moses angemtendea vibaya huyu bwana. Leo anakuja kumkuta kumbe Moses sio lawyer tu, ni mzee wa nini? Wa kanisa. Mnaanza kuona mambo jinsi yalivyo, eh? Juzi tunatoka huko maporini kwetu huko tulipokuwa huko kwenye huduma, tukalala hapo mjini Mafinga.
Asubuhi pale nimeenda kunywa chai, watu wanaitana, waliona ni hao wenzangu. Watu wanaitana, wanachoshangaa wanavyoelezea kwamba ndio mimi. Sasa hiyo style wanayoelezea sasa utachoka. Wanabishana, sio? Mwingine anasema ndio yeye. Sasa njoo muone amevaa ndala. Kwa hiyo sasa nisivae ndala jamani. Hapa kwenu hapa kuna gereji moja huwa nikija nafanyia diagnosis, wana mashine yao naitumia sana hapa. Na watoleaga mfano hawa watu nikiongea pote. Hawa watu ni Waluteri. Katika vitu ambavyo wamenigusa, hata juzi nimepita nikaenda kuwasalimia pale. Ukiingia kwenye ofisi yao pale mezani unakutana na Biblia na kitabu cha Tumwimbie Bwana. Hiyo ni advertisement ili ujue umeingia area gani. Mimi nikiona hivyo moyo wangu unafurahia sana. Sasa huyu mtu hafichi utambulisho. Unajificha una nini? Hutaki tukujue. Kwa nini? Eti wewe ni nani? Ah, mimi mtu. Ndiyo tunajua. Wengine wanakumbuka hapa Iringa, wanakumbuka wakati nimekuja tunafanya uamsho hapa, nilala hoteli moja hapa. Mimi usiku ninaomba upande huu sina habari, maombi yangu ya kawaida tu ili nilale. Upande wa pili, chumba cha pili, kumbe kuna mtu ana pepo huko anaanza kupiga kelele. Ikabidi niamshwe na mhudumu, mchungaji, najua huko hapa kuna shughuli hapa. Tunakemea pepo, yule anasimulia anasema nilisikia moto ulitokea upande wa chumba hiki hapa. Nataka nikupe habari. Huwezi kujificha. Tendea watu mema. Piga picha, unapiga mkwala mtu kwenye daladala. Sogea. Na we kaa vizuri. Huyu mtu kesho anakuja papo anakuta uko hapa. Neno la Bwana leo. Neno la Bwana ni huyu. Mbona anachoongea hakilingani na nilivyomwona kwenye daladala? Mungu atusaidie sana. Ukiangalia ile sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo inatukosoa. Kuanzia fungu la kwanza. Heri walio maskini wa rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni. Hili ni kundi la watu ambao hawajaridhika kiroho. Kama kuna kosa kubwa ni kuridhika kiroho. Mimi nimeridhika. Mimi ni mtu. Mimi nasoma sana Biblia. Hata wakati mwingine nikisikia watu wanabishana, nimesoma Biblia, nimemaliza vitabu kadhaa. Huwa nawatazama nasema kuna kusoma na kujifunza. Kwenye kusoma unaweza ukasoma tu ukamaliza, lakini kujifunza ni hoja nyingine. Mtu yeyote anavyomsogelea Yesu Kristo na akakumulikia, ndivyo unaona madhaifu yako zaidi. Ukijikuta umeanza tu na unaanza kusema, mnakumbuka Farisayo na mtoza ushuru, wale jamaa maombi yao. Yale maombi yao ukiyasoma unajua kuna, yani ukisoma tu unasema mimi ndio huyo hapa. Farisayo alivyoingia ndani pap, anasali. Kwanza akaenda siti za mbele, pup. Kucheki nyuma anakuta mtoza ushuru. Anamjua. Jamaa anawapiga kwenye kodi bala. Cha juu. Akashtuka, huyu anakuja kusali. Alivyomtazama namna, unajua watoza ushuru wakati ule wanaonekana katika sura ya wizi, lakini pia wameungana na taifa linalowakandamiza, ni wasaliti hawa. Alipomtazama kule nyuma papo akamwona cha kwanza akasema, "Hey Mungu, mimi sio kama huyo hapo." Yaani anaongea na Mungu afu anamsema, yaani kuna majamaa yanasengenya mpaka mbele za Mungu yanasengenya. Sasa mimi sio kama huyo mtoza ushuru. Akaanza kujisifia, anasema mimi huwa nafunga. Alafu anasema mimi natoa zaka. Ukisikia jamaa anatoa zaka sio wewe. Wewe kuna zaka nyingi umekula. Wale majamaa walikuwa wanatoa zaka, kasome Biblia vizuri. Yanatoa zaka mpaka ya viungo vya kuungia mboga. Ukimpa tu bizari jamaa linahesabu vijiko 1 2 3 4 5 9 10, anaikadiria kuwa pesa, anatoa zaka. Walikuwa wanatoa. Kuna jani kule Upareni tunaliita muodo, unalitafuna hivi lina menthol hivi. Jamaa akitafuna akimeza anahesabu 9 10, anatolea zaka na sadaka. Wewe hujashika dini kama Farisayo. Farisayo hawezi kula yai ambalo limetagwa siku ya Sabato. Ni haramu, maana huku alifanya kazi kusukuma kulitoa. Unajidai una dini, huna dini wewe. Umetoka Kilolo hapo, umepanda gari umekuja mpaka hapa. Hamna kitu.
Kwa jamaa akijisifia kwenye dini alikuwa yuko vizuri. Wale jamaa katiza hapo katikati, ikatokea amekutana na mwanamke anakatiza tu hapo. Akatiza tu hapo akutana naye. Farisayo anapaswa kuchukua ile nguo yake ya juu na kufunika uso wake asimuone huyu mama. Lakini ikatokea kanjia ni kembamba, mama akamgusa bega. Farisayo akirudi nyumbani ana kisima cha kujibatizia. Ndio maana Yesu na Nikodemu akiongea, Nikodemu anajidai hajui. Yesu akamwambia, wewe si ni mwalimu wa sheria? Yaani si mna visima kule? Huwa mnajibatiza. Farisayo alikuwa hanunui kitu sokoni mpaka aombe kwanza. Na mpaka ombi lao limeandikwa ni la kukariri. Akifika tu akiona hapa kuna vitunguu, kuna uyoga, akakuta kundi tena hapa la vito liko hapa. Anaangalia hivi alafu anatazama juu. Anamwambia, Mungu, baba yangu alikuwa mhangaikaji katika jangwa, ukamtoa kwa mkono wa nguvu, ukamleta katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Tazama sasa tunafurahia na kula mali za nchi hii. Mungu utukuzwe. Ni shilingi ngapi vitunguu? Wewe hata kwenye kula chakula kuna saa unasahau ushapiga tonge tatu ndio unasema sikuomba. Alafu Yesu anasema haki yenu isipozidi ya waandishi na nani na Mafarisayo hamuingii. Mpaka dakika hii kuna mtu anatazama pastor anaona mimi sitoboi. Ndio anasema mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga. Kila kitu anataja. Yesu anasimulia, anasema Yesu mwenyewe ndiye anatusimulia. Maana Yesu aliona hilo tukio. Yesu asemi ngoja niwape hadithi. Anasema watu wawili walienda. Ina maana aliwaona hao watu wawili. Anasema wakati wanatoka ibadani niliwatazama nikaona Farisayo hana baraka hata hii. Lakini mtoza ushuru ameshuka amebarikiwa. Maana mtoza ushuru alipomwona Farisayo kule mbele pap anamjua. Maana Mafarisayo mpaka mavazi wana ya kwao ya kuwatambulisha, ndio wao. Wana nguo yenye vitambaa vitatu. Kuna cha kwanza, kuna cha pili na kuna cha chini. Cha katikati kimeandikwa amri 10 za Mungu. Na zinazuiliwa zisiguswe na jasho la mwili. Ndio maana kuna kitambaa kingine kinazuia hapo ngozi isiguse hizi amri za Mungu, maana kuna jina la Mungu liko hapo. Cha juu kinazuia amri za Mungu zisishikwe na vumbi. Kwa akifika mahali anafungua tu anasoma. Pap. Akisoma anakuta nimevunja ipi leo. Akiona hakuna anaangalia juu na kushukuru, anasonga mbele. Kwa jamaa aliyomwona Farisayo tu amekaa pale pap. Ni sawa kuna grupu moja niliingia nikakuta watu wanabishana hapo Biblia. Mmoja akauliza swali, huyu aliyeleta mada ni nani? Mwenzake akamwambia ni fulani. Ni dhehebu gani? Akasema Msabato. Yule jamaa akajibu, mnapoteza muda wenu, hamumuwezi. Mtoza ushuru alivyomuona Farisayo yuko pale mbele anasali, yeye hata kusogea pale mbele anashindwa, anasema hivi, Mungu akisimama hapo niwekwe na Farisayo tuanze kuonyesha haki. Sina. Maana rushwa kweli nilikula. Hawa jamaa kama ni kuwapiga hela zao nimefanya nini? Nipi? Na hata huenda huyu anayesali hapa kuna siku nili. Sasa nifanyeje? Mwisho jamaa akapiga kifua chake anasema niwie radhi mimi mwenye dhambi. Ombi fupi lisilo na madoido. Njoo kwako wewe sasa maombi yako. Uliyewatoa wana wa Israeli ukashuka mlimani, naam mlima ukapasuka hata ukatoa moshi. Lengo lako la hii story ni nini hasa? Jamaa ombi lake simple, niwie radhi mimi mwenyewe. Anashuka na baraka. Nataka baada ya hapa ukajikague, kuna maneno ya viburi vya kiroho ulitamka, mwambie Bwana akusamehe. Heri walio maskini wa roho. Hao walio maskini wa roho nao waona hao. Hao ufalme wa Mungu ni wao. Heri walio wapole, heri wenye huzuni. Ukisikia wenye huzuni haina maana ni zile huzuni tu mtu anasikitika kila kitu anasikitika. Tulikuwa tuko chuoni kule Bugema, tunatoka tunaenda kwenye historical tour. Tuko na wachungaji kwenye basi. Tunapiga story, tunacheka, tunafurahia.
Mchungaji mmoja akanifuata akaniambia, Pastor Mmbaga, kati ya watu ambao nilikuwa na waheshimu ni wewe, ila leo nimekutoa kwenye list. Nikamwambia bwana, nimekosa nini? Na wewe unapiga story na hawa watu unacheka. Nikamwambia kwa nini? Nasema Yesu hakucheka. Yesu alijawa na huzuni akiona maovu. Unajua anachoongea kina ukweli, ila application sio kwake. Amesahau pia kuna andiko linasema Yesu akashangilia katika roho. Kuna sehemu ya kushangilia pia. Anaposema huzuni ana maana ni mtu ambaye tu ana huzuni muda wote? Hapana. Kwa muda wako utafuatilia somo utakuta nimeeleza kwa kina. Moja ya huzuni inayotakiwa, ukiona mtu ameteswa na dhambi, mhurumie. Usimcheke. Mara ngapi tunaona walevi wanaanguka tumefanya kuwa kicheko. Unapomuona mtu ameanguka pale, pombe zimejaa kichwani, amedondoka, acha kumcheka. Shetani anamtesa. Ile ni furaha ya shetani, sio furaha yako wewe. Wewe ukimwona sema neno moja tu, Mungu mtembelee kwa wakati wake. Ndugu zangu, ikatokea umesikia ambulance inalia, haikutokea bahati. Ile ambulance uliyoisikia, muombee dua mgonjwa aliyeko humo ndani. Mkisikia dunia watu wanajibadilisha jinsia, sio kicheko. Omba. Sema Mungu saidia wabadilike wakuone wewe. Heri wenye huzuni. Huzuni sio kusikitika tu, lakini pia ni kuomba. Heri wapole. Hiyo ndio nimemalizia katika somo lililopita. Upole unaoongelewa hapa sio unyamazifu. Kuna unyamazifu na kuna nini? Upole. Usije ukachanganya. Kuna mtu tu nafikiri ni mpole, ni mnyamazifu. Ingia kwenye 12 zake ndio utaelewa. Upole tunaoongelea hapa ni upole ambao ni tunda la Roho, ni matokeo ya kumjua nani? Mungu. Hapa siri yake iko hivi: una uwezo wa kulipiza kisasi, lakini hulipizi, unaamua kuachilia. We ni mpole. Sina maana ya kwamba uonewe, na sina maana ya kwamba kila ugomvi ni wa kulipiza. Kuna vitu vingine unapoteza nguvu zako kulipiza, achana navyo. Nakupa mfano, mtu anakusema pale ofisini, amekusema, amekusema, yani haya, amekusema, kwa hiyo simsalimii. Unayeathirika ni wewe. Ngoja nikwambie revenge tamu kwa mtu anayekusema. Msalimie, mpe na zawadi. Tena ukimwona, asema habari za siku ndugu yangu, umekunywa chai? Bado, twende. Hapo moyo wake. Hey. Kuna ndume mmoja mimi nilipenda sana, ni mkubwa wa kikosi katika kazi yao, wamepanga vikosi. Sasa kuna bwana mmoja hakufanya kazi vizuri. Huyu bwana alimkosoa kwenye kikao chao vizuri kabisa, akamwambia makosa yake yote na akamwelekeza cha kufanya. Anayenisimulia ni aliyekosolewa. Anaambia, pastor, bosi alikuwa amekasirika siku hiyo, akanisema, na ni makosa ya kweli. Anasema kilichonitisha, baada ya mazungumzo yote, bosi anaangalia saa, sema, sasa hivi hebu nyinyi wengine wote tokeni. Wasema wakatoka. Sema alivyosema tokeni, mimi nibaki. Nikasema ndio namalizwa. Sasa bosi akaniuliza, muda umeenda sana, nadhani hata chakula pale kimeisha, twende hapo Morena tukapate lunch. Jamaa anambia, pastor, tumeenda Morena, kwani chakula kinapanda? Anasema nikasubiria kesho bosi ataendelea na hizo story. Sema hana hizo story tena, ananichangamkia kana kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Akaniambia, je, huu sio unafiki? Nikamwambia ni ukomavu. Bosi wako amekomaa. Badilika. Ndugu zangu, sio kila vita ya kupigana, kuna vita hazilipi. Sio kila mtu wa kumjibu, mwingine potezea. Hebu jiongeze, tumia energy kuzalisha, sio kupambana na watu. Atanikoma, atajua na mimi na maneno. Hayo maneno shilingi ngapi? Ulivyotoa ulipwa shilingi ngapi? Hakuna. Achana nayo.
Wapole ni watu ambao una uwezo wa kulipiza lakini unapotezea. Kuna kitabu, wale ambao mnapenda kusoma vitabu, soma kitabu kinaitwa Emotional Intelligence. Ni zaidi ya IQ. Yaani hizi IQ mnasema IQ, IQ, unaweza kuwa na IQ nzuri lakini ukosa EQ. Achana na ndume ambao unaisema lakini inatabasamu. Mnamfahamu rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete? Umewahi kuona ukimtibua hadharani hata siku moja? Wale waliokuwepo wakati wake. Mtaongea, mtaongea, akija akitoa hotuba anatabasamu. Yaani anakumaliza wewe mwenyewe. Baada ya pale huyo. Kuwa na uwezo wa kutawala emotions. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Hawa ndio wapole. Sina maana kwamba umenyang'anywa mali zako unasema hata hivyo Biblia inasema heri wenye upole. Huo ni ujinga. Mfuate Moses umueleze nimenyang'anywa mali, hii kesi inaendaje? Ila sio kupigana. Tunapoenda kumalizia, heri wenye huruma, maana watahurumiwa. Nitamalizia hizi mbili tuingie kwenye maombi. Hapa nahitaji utulize kidogo pap akili yako. Kuna vitu muhimu nataka viingie akilini. Wakati nikiwa Magomeni kwenye siku 10 za maombi, wale ambao walifuatilia, tulispendi siku karibia 3 kufundisha sheria za asili. Kuna hizi sheria za asili hazijui dini, yeyote ambaye ataziapply ataona matokeo yake. Ninarudia hili kufundisha kila wakati kwa sababu tumezivunja kwa miaka mingi sana. Ellen White anasema sheria za asili huwa hazikosei. Yaani wewe utakuwa umesahau, lakini yenyewe itakuja kukulipa tu. Hey. Nikatoa mfano wa nikidondosha simu. Kinachofanya simu idondoke ni sheria ya asili ya mvutano. Mmesikia kuna magorofa yameanguka juzi hapa, tetemeko lile kubwa. Sheria ya asili ina nguvu kweli kweli, ikatikisa dunia, magorofa yote chini. Hapa tulipo kuna sheria za asili, tukizijua tutaenjoy maisha. Nyingi sana. Nakupa chache, nyingine Roho Mtakatifu atakusaidia. Sheria ya msingi ni moja, ya msingi kubwa iko katikati, hiyo ndio kubwa. Imeitwa Golden Law. Iko hapo kubwa sana. Nayo ni hii: chochote upandacho utavuna. Mwisho wa kunukuu. Sasa wewe anza kuwaza ulipanda nini? Jiangalie kwenye maisha yako tu. Kuna vingine ukipanda, kwa mfano kuna miti ukiipanda wanakuja kuvuna mpaka wajukuu na vitukuu. Si ndio hivyo jamani? Sheria za asili ziko hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Nitoe tu mfano, unamwona Profesa Hosea amekaa hapa, mjukuu wa. Kuna maombi aliomba babu, yeye anakuja kuona matokeo yake leo. Hata hajui babu alifanya nini? Aliomba, hakujua kabisa. Lakini siku akutana mbinguni anasema, unajua niliwahi kuomba hivi. Mnasoma Biblia yenu wakati huyu mwandishi wa kitabu cha Ibrania anapoongelea kuhusu zaka, anasema kwa kuwa Lawi naye, Lawi mnamkumbuka Lawi eh? Katika watoto wale 12 wa nani? Wa Yakobo. Anasema kwa kuwa Lawi naye apokeaye sehemu ya 10, naye pia hutoa sehemu ya ngapi? Ya 10. Kwa kuwa alikuwa katika viuno vya Ibrahimu alipotoa zaka. Anatoa zaka Ibrahimu, ila Lawi anahesabiwa anayefanya nini? Ametoa. Sasa sheria ya asili ni ipi? Unachopanda utavuna. Relax kidogo. Ukiona mtu kapoteza kitu chake na kile kitu unakipenda na ukakichukua ukanyamaza, utapoteza huenda hata mara 5 zaidi ya kile. Sheria ya asili inakutaka upoteze hata kama umesahau. Kuna siku utadondosha pochi. Tunaanza kuelewana sasa. Ukimtendea huruma mtu yeyote, sheria ya asili inasema lazima ulipwe. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Huu mfano nimeutoa huko kwa nyanja mbalimbali, ila kwa kuwa na ndugu zangu polisi wako hapa wananisikiliza, kama kuna kazi yenye majaribu, upolisi. Maana wao kazi yao ni kuhakikisha sheria inafanya nini? Inafuatwa. Ndio kazi yao kubwa hiyo. Mmoja akaniambia, Pastor, mimi nimesikia masomo yote unayofundisha, nahitaji nimfuate Yesu vizuri, nahitaji niache kazi ya upolisi. Nikamwambia, sikiliza, kuwa polisi, songa mbele.
Pastor, lakini kuna maandiko. Hayo maandiko mnatafsiri kinyume na utaratibu. Biblia inasema walipomfuata askari tutendeje? Aliwaambia waache kazi ya upolisi. Aliwaambia kazi yenu ridhika na nini? Na mshahara. Kwa nini? Kuna jaribu kubwa la polisi, maana kuna pesa ziko nje nje. Kuna mtu ukimpiga mkwala hata kama hajakosa, we hakuuliza nini? Tairi. Hata hujauliza tairi ni nini. Chukua buku 10 uniache bosi. Zile pesa utazichukua saa ile, utaenda kula, utaenjoy. Lakini kwambie zitakuja kukuwinda kwenye maisha yako. Nina ushahidi wa kutosha kabisa katika hili. Wako polisi waaminifu, msije mkawanyoshea vidole polisi wote, ni uongo. Kuna wacha Mungu wako kule. Haleluya. Na wakitenda rehema nao wanarehemiwa. Wewe uliyeko hapa, una habari ya kwamba kuna dhambi ambazo umemwomba Mungu akusamehe na hazijafutwa? Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia au arudie. Amesemaje? Una habari kuna dhambi zako uliomba msamaha kwa Mungu na hazijafutwa mpaka leo? Hapana. Haya, ngoja nikupe ushahidi. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe walio, kwa kuwa msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa. Kumbuka yule mtu ambaye ulimwambia hii, kwa hii kilichonitendea wewe. Mmoja akanambia, Pastor, umetupatanisha, umetusomea mafungu, lakini kwa hili kosa hadi mbinguni huyu simsamehe. Nikamwambia na mbingu huingii. Kwa hiyo usubiri hadi mbinguni. Pastor, unamaanisha nini? Yeyote aliyekukosea msamehe. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe walio tukosea. Hiyo ni sheria ya asili. Hey, sikiliza. Ukimwona bibi kizee yeyote kule mtaani kwenu amebeba kuni, mbebe. Naongea na watu wana binadamu. Upo kwenye daladala, umemwona kuna mtu mzima au mgonjwa hana siti ya kukaa, simama. Ukimpisha mtu kiti cha kukaa, ipo siku na wewe utapishwa. Kizazi cha 2000 kiko hapo kabisa. Kuna mzee, mtu mzima yuko hapo na anatikiswa kwenye daladala kabisa. Kiki. Na chenyewe kiko busy na simu. Digital generation. Ana chat. Alafu akitoka hapo, yeye Mungu nisaidie nifaulu mitihani. Kuna watu wengine kazini kwenu mmetendewa majungu na unashangaa yale mambo yameishaishaje hata hukuomba. Ni kuna sheria ya asili nasema huyu naye kuna mtu alimtetea alipwe. Haleluya. Heri wenye rehema. Mnamkumbuka Mordekai na Haman? Akatengeneza ili anyongwe. Mnakumbuka Mordekai alizuia kuuawa kwa mfalme. Hakutaka malipo. Tenda mema usitafute malipo. Ondoka. Acha kutangaza. Ndiyo sababu nikawaambieni wote ambao ni wacha Mungu, ukienda kusaidia yatima usiende na kamera. Tukiwa eneo la tukio na unamwambia shika kabisa hizo nguo, shika, shika, shika nguo. Haya hapo. Hicho kitendo sio dhambi, usije ukanukuu vibaya. Sio dhambi. Ila Yesu anasema ukitenda hivyo umekwisha kupata thawabu ya. Kwa hiyo usije ukamdai Yesu akulipe. Yesu anasema watu walilike picha yako, like zako zimetosha, usinidai baraka. Mungu atusaidie sana. Hurumia watu, kuwa mtu mwenye huruma. Ukijisikia kuna roho ndani yako ya kama kakiburi ka kutokuwa na huruma, mwambie Mungu aponde ponde hiyo roho iweze kuondoka. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hey, wale wanavyuo wengine mko hapa, tumia muda kidogo kwenye social media, tumia muda mwingi kusoma na kuongeza maarifa. Haleluya. Kuna kitabu kimoja na recommend, angalau ningetamani kila mtu akisome, hakipo kwenye Kiswahili, kinaitwa Surrounded by Psychopathy.
Huyu mwandishi wake ameandika kingine kinaitwa Surrounded by Idiots. Sasa unitazame hapa nikwambie habari ya hiki cha Surrounded by Psychopathy. Iko hivi: usimhukumu mtu kwa muonekano wake. Kuna watu ni wasafi nje lakini ndani ni waovu. Kuna mtu anakuchekea hapo unamuona ni mtu mzuri lakini ndani ni nyoka. Sheria ya maisha yangu iko hivi, na wewe ukipenda uichukue. Mimi nawapenda watu wote, wote bila kubagua dini wala madhehebu, lakini nina mipaka yangu ambayo mtu hakatizi. Na sio kwamba nakuchukia, nakupenda kabisa, lakini kuna area, kwa sababu kila mtu hapa ni kichaa, hakijaamka tu. Mnasikia ile tabia sema mlale tu na huyo ni mjomba yenu mkalale pamoja. Hizi kesi ziko bwana, wanasheria wako hapo wanaweza wakanisaidia. Kesi nyingi za ulawiti ni ndugu. Si ulimwamini? Mimi nimewaambia hata wanaosoma Biblia kuna wengine Biblia ni kichaka. Anachukua vitabu vinne. Biblia Kiswahili cha kisasa, King James Version, Patriarchs and the Prophets, Bible Commentary, vitabu vyote amebeba hapa. Ukimwona hivi Mkristo ndio huyo, subiria ujue ukichaa wake ukiibuka. Sasa mchungaji, tufanyeje? Kuwa na mipaka. Zingatia hili kwenye maisha yako. Kwenye pesa hakuna dini. Sawa sawa? Usimkopeshe mtu kwa kigezo cha imani na maombi aliyokufanyia. Kama kuna taratibu za kisheria zingatia. Tuko sawa sawa? Au mpe pesa ambayo hata ikipotea hutaumia. Usije ukamfungulia mtu milango yako ambayo hakupaswa kufunguliwa. Sio kila kitu cha maisha yako ni cha kusema. Wengine wanakuja kuvitumia kama silaha maishani. Aliteseka jamaa yangu sana kwa sababu kampa siri mwenzake. Na mgogoro tu ulikuwa kwamba amekubaliana au anampa vocha. Jamaa kazi imeisha, hana uwezo wa kumpa vocha. Huyu mwingine anampiga mkwala. Usipoendelea kunipa vocha, naenda kumwambia mke wako ile habari. Mtu kaishi na msongo msongo msongo. Tunaongea naye akaniambia, pasta, nateseka. Hata we kukuambia nawaza. Maana nishatendwa. Nikamwambia Biblia yangu iko hapa mbele. Siku nikikugeuka Mungu anihukumu. Akanisimulia yote. Nikamwambia ni simple, usiteseke na mambo ya vocha. Huyu jamaa nisimwambia atasema, nikamwambia sikiliza. Wala si huyu jamaa, mimi ndiye nitakayefikisha ujumbe kwa mke. Ah, pastor. Acha. Nikamwambia sasa utaishi hivi mpaka lini? Haya maisha ni utumwa. Tukakubaliana, akanielewa. Mke wake ni mcha Mungu. Nikisema mcha Mungu mnanielewa eh? Mcha Mungu sio msanii. Nikamuita ofisini tukaongea vizuri. Mama akalia. Baada ya kulia akasema, pastor, andiko liko wazi. Utusamee makosa yetu kama nimemsamehe. Nikamwambia jamaa njoo, nikutanisha sasa pastor, amesemaje? Nikamwambia imeisha. Akaja wakashikana mikono, amani tele. Nikamwambia sasa, nikamwambia mtumie jamaa message mbele yangu, mwambie vocha no. Akatuma jamaa akamwambia sasa naenda kumwambia shemeji. Sasa mwambie. Nikamwahi mama, nikamwambia mama kuna jamaa atakupa hii habari. Akasema pastor tulishaomba imeisha. Jamaa mkwala anamuonyesha mpaka anavyochati na mama. Sasa unaona nakaribia kumwambia. Mwisho akamwambia ile, anamwambia pa. Yule mama alimjibu jibu zuri. Nikamwambia wewe una kiti chako mbinguni. Akamjibu Simba akamwambia hii habari ninaijua na nimeshamshauri huyo mtoto amlete nyumbani wajuane na wenzake. Unadai vocha tena? Mungu atusaidie sana. Kuwa na mipaka. Kuwa na mipaka. Lakini uwe na huruma. Mwisho, heri wanaoleta amani. Kiswahili cha kisasa ndio kinasema hivyo.
Ndugu zangu, kuna watu baada ya hili somo inabidi uende kuomba maombi ya utakaso. Kuna mikosi na kuandama kwa sababu umechonganisha watu. Umeumiza watu sana. Na nikwambie, kila mtu uliyemuumiza, iwe ni kanisani, hata mabaraza yetu, mashemasi, Mungu hajawapa hiyo kazi kwamba nyie ni maaskari. Eti shemasi njoo, nini sasa? Tulia, usitoke hapa. Wewe si ni shemasi, umewekwa katika kazi ya Mungu, ndio. Tulia hapa hapa, usitoke. Utawaona hapo. Ulitumwa kuwasaidia kabla. Haleluya. Hiyo ndio kazi yako. Mnajua Biblia inasema shemasi asiwe mwenye kauli ngapi? Kauli mbili mkiichunguza vizuri ina maana ya kamdomo. Nimesahau kumbe kuna kamdomo kule kwa. Kwamba shemasi asiwe mwenye nini? Hako. Shemasi una siri za watu unazijua. Tukijua shemasi hana kifua anatakiwa atolewe kwenye ushemasi. Sasa mtu anatoka anasema, hey, nikwambie kitu wewe. Juzi hatujalala. Hey. Unamwona huyu anayekatiza hapa? Wanajua kuelezea mpaka utamuelewa muhusika. Huyu mwenye shati jeupe wa chini yake sasa. Unajua shemasi unamwakilisha Yesu Kristo. Njoo kaangalie tabia Yesu Kristo alivyokuwa anafanya. Mwanamke amekamatwa, amefumaniwa kwa lugha nzuri akiwa anazini, akaletwa pale, Torati inasema apigwe mawe. Yesu akasema asiye na dhambi awe wangapi? Wa kwanza. Akaanza kuandika chini. Wanazuoni wanasema kwamba wakati Yesu anaandika kila mmoja alikuwa anaona dhambi yake pale. Ile tu ukipiga tap unaona jina lako pa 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 pa. Alafu ubaya ni kwamba hujui kwamba na mwenzako anayeangalia anaona ya kwake. Ila ukimwona ameangalia unahisi naye kaangalia ya kwako. Kwa inabidi ucheki pale, ukicheki unamwangalia pepe unasema kaona. Yaani ile tukio ni kama msibani. Huwa msibani watu wakiondoka hawaagi. Hakuna anayemwaga mwenzake huyo. Baadaye Yesu anamuuliza yule mama, wako wapi washtaki wako? Asema hawapo. Sikia kauli ya Yesu, hata mimi. Hiyo sentence usikimbilie kwamba umeielewa. Hata mimi. Maana yake ni nini? Sifa ya mpiga mawe niliyoitaja aliyekuwa nayo ni mimi. Haleluya. Ila hata mimi sikupigi mawe. Enenda zako usitende dhambi tena, yasije kukupata makubwa. Akaondoka. Wanazuoni wanasema huyu mama alirudia. Ilikuwa biashara yake, ndo anakulama humo. Kwa hiyo akarudia. Siku amerudia wakakumbana na Yesu kwenye sherehe ya jamaa anaitwa Lawi. Watu wanadhani kwamba Yesu na yule mama hawafahamiani. Ile wameangalia, unajua watu wanaofahamiana wakiangaliana macho wana signal zao wewe. Yule mama aliyomwangalia Yesu papa akakumbuka tukio alilomuokoa. Akayaona macho ya Yesu yanaona mpaka moyo. Akashindwa, namuombaje msamaha wakati alinionya? Akatazama tena macho ya Yesu ya huruma, akasikia sauti ya ndani kwa ndani. Katika lugha ya saikolojia tunaita telepathy, ambao watu wengine wote hawasikii ila wanaotazamana ndio wanaosikia. Akasikia sauti ya ndani, telepathy, ikimwambia hata leo nimekusamehe zote. Akashindwa, nikushukuruje maana umenisurprise. Akakatiza, hakuna mtu aliyemzuia. Akaenda hadi kwenye miguu ya Yesu, akashika ile miguu ya Yesu. Aliposhika akaanza kulia. Anapolia, wataalamu wa masengenyo wenye PhD za usengenyaji wako hapo, wakaanza kukonyezana. Mmoja akamwambia, umeona sa nini sasa? Unajua wataalamu wanajua kutoa signal sasa. Cheki cheki. Nini sasa? So unafahamu mama uchangudoa wa hapa Sinza sasa ndio.
Bwana ameshika miguu ya nani? Anabusu miguu ya Yesu. Mwingine ananong'ona anasema, niliwaambia huyu sio nabii. Angekuwa nabii angejua mwanamke anayemshika ni wa tabia gani. Hata mtu ambaye Yesu alimponya kwa muujiza akamgeuka Yesu siku ile. Lawi mwenyewe aliponywa ukoma, naye yuko hapa akashangaa, mbona namshika Yesu? Siku moja anafundisha hapo nyumbani, mtoto wangu ile maswali mengi, akaniuliza sasa, baba, kwa nini hawa watu hawakwenda kumnyanyua? Nikashindwa kumjibu kwa sababu kiukweli na mimi nilikuwa sijawaza hilo, kwa nini hawakumnyanyua? Haya maswali yanavyoendelea hapa, nampenda sana Yesu, anasoma moyo. Pap. Akaanza na yule mkuu wa sherehe Lawi, akamwita kwa jina la kinyumbani, maana wanajuana. Akamwambia Lawi, mnafiki mkubwa, anamsengenya Yesu hapa. Anambia bwana, hata mimi nashangaa, anashikwa miguu na changudoa naye ametulia, hata mimi nashangaa. Lakini alipotoa Lawi anajibu kinafiki, Rabi, yani mwalimu. Natumia lugha ya kwetu hapa Tanzania. Akamwambia mtu mmoja, na ukisikia Yesu anaongea watu wote wananyamaza wanasikiliza. Alisema mtu mmoja, watu wawili walikuwa wanadaiwa, mmoja milioni 20 na mwingine shilingi 5,000. Wakasamehewa wote. Yupi atakayeshukuru zaidi kati ya hawa wawili? Kajamaa kajibu, hajui ameingizwa kwenye 12. Jamani, yule wa kwanza ilikuwa ni milioni ngapi? Akajibu sema wa milioni 20. Akamjibu, umejibu vema. Huyu mwanamke unayemuona hapa, tangu niingie kwenye nyumba yako hujanipa hata maji ya kunawa miguu. Maana Yesu alikuwa na vumbi. Zama zile alikuwa anatembelea TZ2, hakuna vitu vingine. Kwa hiyo anasema tangu niingie hapa hujanipa maji, lakini huyu machozi yake yameniosha na nywele zake zimefuta vumbi langu. Maana thamani ya mwanamke wakati ule nywele, lakini anatumia kufuta. Akaambia cha pili, amevunja marashi yake. Usikie marashi ya yule mwanamke ni mshahara wa mwaka mzima wa kibarua. Wewe lile vumba lako ambalo unapiga umenunua shilingi ngapi? Yaani kama ni bei ya juu sana, buku 3. Si mnajua yale ambayo ukipiga kwanza unapiga chafya ya kutosha kwanza. Lakini ni ya maana. Sikia nikwambie, siku tukielewa hii story vizuri, hata utoaji wa sadaka wetu utabadilika. Aliyesamehewa sana. Ukiona mtu ni mnyimivu, jua hajakutana na Yesu akajua amesamehewa kiasi gani. Pastor, unamaanisha nini? Wale watu kazi yao ilipaswa kuleta amani, ila sio kumchonganisha yule mwanamke na nani? Na Yesu Kristo. Nataka nikwambie uliyeko hapa, ukitoka hapa, kama una kumbukumbu ya uchonganishi wowote uliofanya kazini, kanisani, kwenye ukoo, nyumbani, nenda ukatubu, maana utavuna ulichopanda, ili Mungu akuondolee yote haya. Inawezekana uko hapa unasema, Pastor, sio hayo tu uliyoyasema, nimejichunguza, kuna mengine na yakumbuka, kuna mengine hata sikumbuki, ila leo nahitaji utakaso. Naomba usimame pamoja nami tuweze kuomba. Simama. Inawezekana kuna mtu yuko hapa anasema, mchungaji, wakati watu wanapobatizwa leo na mimi natamani kubatizwa. Yule ambaye anabatizwa leo naomba uje hapa mbele. Na kama kuna mtu mwingine ambaye anasema na mimi nahitaji kubatizwa, hata kama sio leo, ni sabato ijayo, na wewe njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wachungaji wako tayari kushika mkono na kukaribisha vizuri. Sogea hapa mbele. Wale wote mnasema na mimi natamani kubatizwa, sogea tu hapa mbele, wachungaji wakushike mkono. Uko hapa unasema na mimi natamani kubatizwa, hata kama ni kesho, kesho kutwa, hata kama ni leo ikiwezekana, njoo. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Sogea. Sogea, sogea. Je, kuna mtu mwingine anasema na mimi natamani kubatizwa? Umesimama mahala fulani unasema na mimi natamani kubatizwa. Sogea. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine mahala fulani anasema, Pastor, kabla hujafunga wito huo, na mimi natamani kubatizwa? Wapo ambao wanakwenda kubatizwa leo, lakini kuna mwingine unasema, mchungaji, na mimi natamani kubatizwa. Sogea. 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 Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Akubariki sana. Mungu akubariki sana. Je, kuna mmoja amesalia mahali kabla tujafunga wito huu? Anasema na mimi natamani kuingia kwenye ubatizo, iwe ni leo au ni kesho. Asante sana. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Kabla sijafunga wito, je, kuna mwingine mahala fulani? Mkono wangu wa kulia pale kabisa alipo mchungaji Yesaya kwenda hivi, watakuja watu tu ambao wanasema, mchungaji, wakati somo linaendelea, nasikia ndani ya moyo wangu kuna vitu ambavyo Mungu ananiambia ninavuna matokeo ya mambo fulani. Nahitaji utakaso, rehema za Mungu, na Mungu anishindie. Hizi sifa za heri na mimi zinipate pia. Wewe utakuja upande ule wa kulia endapo unasema kuna area nahitaji Mungu anisaidie na anifunulie niweze kujua ni zipi za kutubia. Sogea mkono ule wa kulia. Kama kuna mtu kati yetu anasema nahitaji Mungu anipe mafunuo, ni wapi nimekosea, nahisi kuna mahali siko sawa. Sitachukua muda mrefu katika wito huu, maana ni wito makini kidogo. Mkono wangu wa kulia pale chap, utaenda pale kwa mchungaji Yesaya alipo. Unasema nikichunguza kuna vitu naona kana kwamba kuna mahali nilivunja kanuni. Sifa za heri kwangu zimenipita pembeni, ila kuna mahali naona ila sijaelewa zaidi, nahitaji Mungu anifunulie. Mkono wa kulia pale. Mwenye mambo haya atabarikiwa. Leta amani kwa watu kule kazini, leta amani kwa watu kule kanisani. Uwe mleta amani, sio mleta kugombana na fujo. Uwe ni mtu mwenye huruma. Unapomwona mtu anaingia katika eneo la hatari, badala ya kusubiri atumbukie, msaidie mapema. Msaidie mapema. Msaidie mapema. Wapende watu wote, usiwe mbaguzi. Ikiwa ndani yako kuna hali ya ubaguzi wa aina yoyote, huu ni muda wa kuondoa ubaguzi wa aina yoyote. Iwe ni wa kidini, uwe ni kidhehebu, iwe ni habari ya makabila yetu, ondoa. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Haleluya. Kama kuna kitu kilinifurahisha leo, niliona video moja ya waasi wa M23 wakiwa na wale wanajeshi wa SADC wanapiga picha pamoja, alafu wanasema sisi wote ni ndugu. Haleluya. Nikasema hii ndio level inatakiwa tufike. Hakuna haja ya kugombana. Sisi wote ni nini? Ni ndugu. Ukimwona mtu yeyote muone ndugu yako. Tulizane makabila kwa lengo tu la kutaniana kama Tanzania, lakini sio kubaguana. Hizi lebo za ngozi ni lebo tu, lakini wote tumetoka kwa Mungu aliye hai. Fumba macho. Na kushukuru Mungu kwa neema yako. Asante kwa hawa ambao wamekubali kubatizwa. Na katika hawa kuna huyu ndugu yetu ambaye kisa chake kimetushangaza. Kutoka mautini kuingia uzimani. Umemuokoa. Baba, ninakusihi sana, kabla hawajabatizwa kwa maji ukawajaze Roho Mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya watu waliokuja mbele bila woga wowote, na wengine wanafuatilia kwa njia ya television. Wanasema katika somo hili nimesikia ndani yangu kuna mahali Roho Mtakatifu ananiambia nilikiuka. Hatuwezi kuyaona makosa yetu kama hujatujalia wewe. Kila ambaye ana nia ya dhati ya kufunguliwa macho ya rohoni, ukamfungue macho. Anayetakiwa kutubu katika area fulani ya maisha yake, anayetakiwa kuungama, muonyeshe akaitamke hiyo area. Lakini kuna yale ambayo hatutayakumbuka, maana sisi ni binadamu. Neema yako inatosha. Kitabu chochote chenye madhara kikageuzwe leo na kuwa baraka. Lakini nakusihi sana, zawadi kubwa kuliko yote ni uzima wa milele. Ninakutukuza Mungu kwa kuwa unatujali na umetufikishia ujumbe wa onyo juu ya maisha ya kila siku ili tubadilike. Heri wapatanishi, heri wenye rehema, heri wenye huruma, heri wenye moyo safi, watu ambao mioyo yao imeoshwa na mioyo na matendo vifanane. Neema yako inatosha. Baba, ninakuomba ikiwa kuna mgonjwa yeyote aliyeko hapa, ukamponye kwa sababu ya neema yako. Ikiwa kuna mtu ambaye anasikiliza kipindi hiki au yuko hapa anapitia uzoefu wa majungu kazini kiasi kwamba yuko hatarini hata kufukuzwa kazi, ukamtetee.
Kuna mwingine ni kweli amefanya makosa kabisa kabisa kule kazini, ukamrehemu, mpe nafasi nyingine kwa ajili tu ya ile familia na watoto wanaomtegemea. Usimtazame yeye, tazama wale watoto, tazama ile familia, mfunike kwa rehema. Na siku moja tukasikia ushuhuda wa mtu anayesema Mungu alinirehemu nikapewa nafasi nyingine. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, tutakutana na viongozi hapo wapate kuwaelekeza. Mungu awabariki.
Naomba muende na hawa.
Katika ulimwengu ambapo kila kitu kinaonekana kubadilika kama mchanga wa pwani, maisha ya kisiasa hubadilika ghafla, mahusiano huvunjika na mipango mara nyingi hutetereka. Kuna kitu kimoja cha ajabu ambacho ni imara: ahadi zisizobadilika za Mungu. Tofauti na maneno ya wanadamu ambayo yanaweza kuwa ya kubadilika, yasiyoaminika, ahadi za Mungu zimesimama juu ya tabia yake ya milele na isiyobadilika. Biblia inamwelezea Mungu kama yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania 13:8, Yesu Kristo leo na hata milele. Huu ni ukweli usiopingika. Katika Biblia watu wengi wakiwa wametendewa maajabu na Mungu. Mzee anapata mtoto. Zekaria katika uzee wake anamzaa Yohana Mbatizaji. Lakini wako watu wengi ambao waliokoka katikati ya moto, Shadraka, Meshach na Abednego. Mtazame Danieli katika tundu la simba. Naaman mwenye ukoma anapokea uponyaji. Haya yote sio kwa ajili yao tu, ni kwa ajili yako pia. Tatizo liko wapi? Kwa nini leo hatuoni matokeo makubwa? Ni kwa sababu na ujinga wa kiroho. Ukizitambua ahadi za Mungu, ukajua ni zako na ukajua namna ya kuzidai, utakuwa umebonyeza batoni sahihi katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu hiki kitakufundisha, utajua namna ya kudai na utaona matokeo. Usikose kupata nakala yako. Piga namba ya simu inayopita hapo. Kwa walioko Dar es Salaam, piga simu hiyo. Walioko nje ya nchi ya Tanzania, piga simu hiyo hapo. Tumia ujumbe kwa WhatsApp, utaelekezwa namna ya kutumiwa kitabu hiki. Walioko Mwanza, namba ya simu hiyo hapo. Walioko Dodoma, piga simu hiyo hapo. Walioko mikoa mingine yote, huyu mtu wa Dar es Salaam atakuelekeza namna ambavyo atakutumia popote pale ulipo. Ukijua thamani ya hapa, hutakosa kitabu hiki. Mungu akubariki.